Ndugu zangu wana michezo na timu yetu pendwa, fahari ya taifa letu wa Tanzania, habari za mchana tena. Kama ilivyo ada, tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi tena ya kukutana tukiwa wenye afya njema. Nafahamu wako wenye majeruhi kutokana na mechi ya kwanza na ya pili na wengine kutokana na mazoezi, lakini tunamshukuru Mungu tunaendelea vyema, na mimi na imani tunaendelea vyema katika mji huu na jiji hili na makao makuu ya nchi yetu ya Morocco hapa Rabati, lakini kabaridi kidogo kidogo. Leo hali ya hewa imekuwa nzuri kidogo. Jambo la pili ambalo nilitamani tu kushare na nyinyi ni lile ambalo kila siku tunaongea. Nimekuja kuendelea kuwatia moyo, kuwatia moyo katika kazi mlionayo na kuwatia moyo katika jukumu ambalo taifa linawatarajia kulitekeleza kwa ukamilifu kwa siku ya kesho. Ni jambo sio rahisi sana, lakini wanasema palipo na imani ushindi unakuwepo. Nikianza kwa kutazama mechi zetu zote mbili, Taifa Stars amefanya vizuri sana. Matarajio ya Watanzania ni kupata ushindi, na hakuna lugha nyingine wanayoielewa zaidi ya nini? Ya ushindi. Lakini matokeo huwa ndani ya dakika 90. Kwa kila Mtanzania ameona namna mnavyojituma. Wengine ni mara yenu ya kwanza, wengine mara yenu ya pili, ya tatu wengine. Lakini kila mtu ameona namna ambavyo taifa letu na timu yetu ya taifa inavyokuwa kwenye upande wa mipira, hasa mpira wa miguu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kupoteza matumaini. Mtu mwingine atakwambia mechi ya kesho ni ngumu, na akiangalia wapinzani wetu walivyocheza na Uganda wakawafunga, wamecheza jana, juzi walicheza na ndugu zetu wa Nigeria wametoka 3-2. Tafsiri yake ni kwamba Tunisia inakuja kukutana na Taifa Stars ikiwa na yenyewe imevurugwa. Na ukiangalia katika renki ni kwamba Nigeria na pointi zake 6. Tunisia wana pointi zao 4. Wana tatu. Wana tatu. Sababu walishinda mechi moja. Maana Tunisia wana pointi zao 3. Alafu tunaofuata kwenye msimamo wa hili kundi letu ni sisi Taifa Stars tuna pointi yetu 1. Maana kesho tunakutana na mtu ambaye amejeruhika. Anaamini yeye ni mkubwa na ana uwezo, angetamani aondoke kuwa mshindi wa kwanza. Sasa naomba hapa tuelewane vizuri. Kwenye kundi letu Nigeria ndo kwenye msimamo wa sasa anaongoza. Wa pili ni Tunisia, wa tatu ni Taifa Stars ambaye ni Tanzania, na wa nne ni Uganda. Mtaalamu yoyote na mpenzi wa mpira, timu yoyote kwenye taifa lolote, angetamani yeye aondoke kuwa namba 1 ili akapate mwingine kwenye kundi wa namba 2. Anajua akiwa namba 2 huku ataenda kukutana na kule namba 1. Maana yake ni nini? Maana yake anaenda kukutana na kigongo kingine kilichoko kwenye grupu jingine. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Nigeria hatakubali kuwa namba 2. Na kwa namna yoyote Tunisia hatakubali kuwa namba 2. Kwa hiyo Tunisia kesho anaenda kutafuta pointi zake 3 ili akijumuisha na hizi 3 zingine apate angalau 6. Nigeria na yeye inabidi atafute kule pointi ili asije akakutwa na Tunisia. Tanzania sisi tuko wapi? Hilo ndio swali ambalo nimekuja kuuliza. Kama wenzetu haya ndio mahesabu yao, mahesabu yetu si yako wapi? Sasa naomba mahesabu yetu ni kwamba kesho Tunisia asipate pointi hata moja, ili sisi tupate pointi zetu 4. Tukipata pointi 4 maana yake tutakuwa kwanza tumeonyesha kukua. Kumbukeni tumecheza 1980, tukakaa hapa bure hatukucheza, tumekuja kucheza 2019, tumecheza 2023, 2025 hii tuvuke pointi tulizopata 2023 ambapo ni pointi 2. Tukivuka maana yake tunaonyesha tumekua. Lakini na pili, chansi ya sisi kuingia kwenye timu 16 iko mikononi mwetu na siku ni kesho.
Tuna uwezo ndugu zangu ni kuvuka kwenye haya makundi tukaingia kwenye knockout ya timu 16. Nimefanya research, nimeona kabisa kwamba pointi za kesho mkizichukua zote tumetoboa. Sasa hapa naongezea pointi nyingine. Mechi ya kesho ni mechi ambayo kila mchezaji ajue ina faida sehemu hizi mbili. Faida ya kwanza ni kwako binafsi. Manake ukifanya vizuri kwa namna yoyote, Morocco sasa hivi imejaa mameneja, imejaa maagenti, imejaa makocha, wanasaka watu wa kuwachukua kuwapeleka kwenye klabu kubwa duniani. Na mfahamu ya kwamba hili ndio kombe letu la dunia. Yaani sisi kwa Afrika nchi 54, Tanzania sisi miongoni mwa nchi 24 zinapata nafasi ya kucheza AFCON 2025. Maanake katika timu bora za Afrika kwenye nchi 54, Tanzania na sisi tupo. Hata watani wetu jirani zetu wa Kenya hawapo. Na kesho ni siku ya kwenda kusema sasa Tanzania inaenda kuwakilisha Afrika Mashariki kwenye timu 16. Maanake maamuzi hayo si tena tunamwachia Mganda, maamuzi hayo inabidi sisi tuwe nayo. Tukikubali kumwachia Mganda achukue maamuzi ya kuwakilisha Afrika Mashariki, maanake tunakubali kupoteza haki yetu na hadhi yetu kama taifa Kongo lilosaidia nchi nyingi za Afrika kuingia kupata uhuru. Kwa kumalizia, hakuna mtu katikati yetu ambaye haamini ya kwamba ukifanya vizuri kesho na wewe umejiuza kwenye timu kubwa. Kwa wakati unacheza, jua kabisa kwamba nacheza kwa ajili ya taifa langu, lakini pia kwa ajili ya ndoto yangu na maisha yangu. Lazima hizi motive ziwe tofauti, kwa sababu motive haiwezi kuwa moja tu. Lazima motive ziwe tofauti. Na moja ambayo naitamani iwepo kubwa ni kwamba hii ndio career yako, haya ndio maisha yako, na hii ndio fursa Mungu kakupendelea katika vijana wengi wa Tanzania wenye vipaji mbalimbali, umeonekana wewe kuingia kwenye picha ya dunia kupitia mashindano ya AFCON 2025. Itumie hii fursa kubadilisha historia yako na ya taifa lako. Mwisho, sio kwa umuhimu au kwa kutokuwa muhimu, ahadi nimetimiza, sijatimiza? Nimetimiza ahadi ya goli moja kwa milioni 100. Na nilisema leo asubuhi ya kwamba niliahidi vijana Jumatatu, na nikapata kutoka kwa viongozi wenu mgawanyo wa hiyo pesa mlitengeneza wenyewe. Nimepata taarifa huyu akaunti yake, akaunti yake, na sikutaka hizo pesa zipitie popote pale. Nikataka pesa hiyo inaingia kwenye akaunti yako moja kwa moja. Kama kila mtu amesoma kwenye akaunti yake, jina la Bwana na lihimidiwe. Sasa kesho goli moja mtakalofunga ni milioni 200. Goli la juzi ilikuwa goli moja milioni 100. Kwa Watanzania hawa wameniambia, Makonda, tunanunua goli moja kwa mechi ya Tunisia. Goli moja kwa milioni ngapi? Kwa mkifunga magoli matano mna bilioni 1. Na yenyewe utaratibu ni ule ule, mtakutana nao hela kwenye akaunti. Na sasa hivi bahati nzuri ninazo akaunti zenu zote, na kama viongozi watakuwa na mgawanyo tofauti, basi mtaniambia kwamba hayo magoli mgawanyo unabadilika, lakini kama mgawanyo ni ule ule, maana yake mimi kazi yangu ni kuzidisha mara mbili tu. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo yani kama sasa hivi goli moja ni milioni 200, maana yake kile kiwango ulichokipata kwenye akaunti yako zidisha mara ngapi? Kwa likiongezeka goli jingine, maana yake kile kiwango ulichokipata unazidisha mara 4. Kwa mkiongeza goli la tatu, kile kiwango unazidisha mara 6. Jamani, tunaelewana hapo?
Ndio.
Tunaelewana? Watanzania wanataka ushindi. Wanataka ushindi kwa sababu tatu. Moja, wanajisikia fahari kuwaona Watanzania wenzao, vijana wao, watoto wao, kaka zao, wadogo zao wanaliwakilisha taifa katika kusakata mpira. Na leo hii Watanzania wanakaa kwenye TV wanaangalia Watanzania wenzao wanacheza. Miaka mingine tulikuwa tunaangalia mataifa mengine yanafanya nini? Leo wanaona watoto wao, kaka zao, ndugu zao, wadogo zao wanacheza. Hiyo ndio fahari ya Watanzania, na ndio maana wanataka ushindi ili timu yetu ya taifa iendelee kubaki kwenye mashindano haya ya AFCON 2025.
Sababu ya pili kwa nini tunataka ushindi ni career yako. Lazima tupiganie ushindi ili kukuza career yako. Usikubali career yako ishie hapa. Na kwa wale wengine ambao wameniambia wana ndoto ya kupumzika, basi unapostaafu, ustaafu kwenye rekodi iliyo juu zaidi ya kwamba nimeacha bali nimefanya nini? Nimepandisha. Lakini mwisho, mafanikio yenu yanabeba pia ndoto za vijana wengi wa Tanzania ambao wako mtaani huko wanacheza mpira, waliokusanya makaratasi yale wakafunga, wakiona leo kama ulivyopata ndugu yangu siku ile man of the match ile, kuna vijana huko ndoto yao wanatamani siku moja aminiwe kama Msuva pale. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba kila mmoja ajue taifa lake linamtazama na kumtegemea. Ndoto yake na career yake inategemeana na ushindi tutakaopata kesho. Lakini mwisho, ndoto ya watoto wa Kitanzania wachezaji mpira wanaotamani kuja kuchezea mpira katika mataifa mbalimbali wanakutazama wewe kama role model wao. Ninaomba tusiwaangushe. Baada ya kusema hayo, najua nitakuwa nimeshasema mengi sana, nawatakia kila la heri tena. Na nikuhakikishie kiongozi, mimi na watu nilionao tumejiandaa vizuri ya kwamba ahadi zetu tunataka ziwe ahadi za kweli. Mimi hakuna kitu sipendi kama kuongea alafu badilike kuwa siasa. Yaani sio mambo kwamba bwana kuna milioni 100 alafu yaani fikiria hapa. Balaa ingekuja hapa hapa, unajua mchakato vijana msio na shaka. Mchakato unaendelea, majina yenu yako mengi na nini. Hii isingekuwa na faida yoyote ile. Lazima neno ukilitoa lithibitike kwa matokeo. Na wewe naomba na mimi unithibitishia kwamba kazi unaitaka na uwezo unao. Asanteni sana.